Na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Leo tukiwa tunazungumzia suala zima la tatizo la kutopata ujauzito. Tayari daktari ameanza kutupa vidokezo mbalimbali pamoja na Fatma hapa akitueleza ni yapi ambayo tunastahili kuyafanya iwapo tunataka kuimarisha afya yetu ya uzazi. Lakini kama alivyokueleza ni kwamba ndani ya studio pia tunaye Evelyn Wanjiru, wengi wanamjua kama msanii wa muziki wa Injili, lakini leo yuko hapa ili azungumze nasi kuhusiana na safari yake ya kupata ujauzito. Evelyn, ilifika wakati gani ama ni baada ya muda gani uligundua kwamba huna uwezo wa kupata ujauzito ama ulikuwa na tatizo la kutopata ujauzito?
Yeah. Nikiwa na miaka 5 kwa ndoa, kwa sababu I think kwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu bado tulikuwa
Hamjaamua.
hatujaamua bado, tulikuwa bado tunaji enjoy kwa ndoa, yeah? And so mwaka wa 4 nikaanza kuona mabadiliko kidogo kwa afya yangu. Sikuwa napata mwezi wangu vizuri, ilikuwa inaruka kila wakati, inaruka. Lakini kwa hizo miaka 3 tu sikuwahi tumia dawa za family planning.
Ulikuwa na miaka mingapi wakati huo ulipokuja ukagundua kwamba saizi kuna uwezekano kwamba nina tatizo?
Nilikuwa miaka I think 26 hapo, 26, 20, 26, 27 hapo ndio.
26.
And so nikaanza kuona na mwezi wangu naruka kila wakati, haikuji vile ilikuwa inakuja kila wakati. Lakini unajua ile kukua, ninaona kwa sababu nasafiri sana, mara mingi natoka nje ya nchi kwa sababu ya kwenda kuimba, nikaanza kujiambia mimi mwenyewe maybe ni change of weather ndio inafanya maybe mwezi wangu inaruka kila wakati. Sikuichukulia na uzito sana. So baada mwaka wa sita sasa kwa ndoa, mume wangu akaanza kuniambia, hauoni ikikuwa kama ni funny sana unakaa hata miezi 4, miezi 5 bila kupata hedhi yangu?
Hedhi.
Nikamwambia sidhani ni big deal. Unajua ile kwa kichwa tu, but vile ilifika hiyo mwaka wa 6 nikaanza kusikia marafiki zangu wanapata watoto, watu ambao tulifanya ndoa the same mwaka, the same year, pia wameanza wanapata watoto, watoto wamekuwa wakubwa, na miaka yetu hairudi nyuma, tunaendelea kukua, tunaendelea kuzeeka.
Kweli?
And so mume wangu akaniambia, hapana, hebu tujaribu tuangalie daktari. And of course kwa sababu yeye kuwa mwanaume anaona hata pia miaka yake na marafiki wake ambao alienda nao kwenye college, shule, wengi wako na watoto na familia. Ikaanza kunipiga kwa kichwa. I think mimi kwangu nilikuwa naona 27 iko miaka 20 ina shida bado, wacha nifike miaka 30 ndio nione kama nitapata mtoto.
Haina shida.
Kwa kichwa yangu nilikuwa najiambia hivyo. Lakini hiyo inaitwa ignorance ambayo nilikuwa nayo, ambayo sikuwa ninaichukulia na uzito sana.
Sasa hatua ya kwanza uliofanya kwenda kutafuta matibabu, ulipofika uliambiwa nini ama ni kitu gani kilifanyika ukaambiwa kwamba una tatizo? Maanake unatuambia baada ya miaka 5 ndio uligundua, ulianza kuhisi kwamba kuna matatizo. Lakini ulikaa miaka mingapi kabla ya kupata mtoto?
Nilikaa miaka 9, mwaka wa 10 ndio nikapata mtoto.
Miaka 9. Katika mwaka wa 6 uliamua kwenda kutafuta ushauri wa daktari. Ulipofika hospitali uliambiwaje?
Wakaniangalia mwili wangu, wakaniuliza, daktari akaniuliza nilipata mwezi unaita hedhi yangu lini?
Hedhi.
Sikuwa hata nakumbuka niliwahi iona lini. Wakaniweka kwenye treatment, wakanifanya tests mwili, wakapata kwamba niko na a very intense hormonal imbalance. Ilikuwa mbaya sana. Daktari akaniweka kwenye matibabu, nikaanza kukunywa dawa. Tukamwambia si tunataka mtoto. Akasema huwezi pata mtoto
Immediately.
hadi uone hedhi. Kama una hedhi utajua kama utapata mtoto. So that's it.
Wakati huo ulikuwa unahisi chochote katika mwili wako?
Sikuwa nahisi chochote.
Mbali na kutopata hedhi, kuna chochote, mabadiliko yoyote ambayo ulikuwa unahisi katika mwili?
Hapana, hapana, sikupata mabadiliko, sikuwa nahisi chochote, lakini nikipata hiyo hedhi hivi nilikuwa na uchungu sana, uchungu sana, like mwili yangu sikuwa naelewa napata nasikia uchungu wenye si ya kawaida.
Kwa siku ngapi?
Inaweza kata wiki mzima, wiki na nusu.
Alafu inapotea kabisa.
Sawa sawa, daktari.
Yeah, naam.
Evelyn hapa ametueleza katika umri wa miaka 27 ndio alikuwa ameanza kuhisi kwamba hapa nina tatizo la kutopata ujauzito. Mojawapo ya vitu ambavyo mtu anafaa aangalie, aone kwamba pengine umeingia katika ndoa, mbali na kutopata ujauzito moja kwa moja, ni dalili zipi mtu aangalie ajue hapa kuna tatizo ambalo linaanza kukua polepole?
Okay. Hiyo ni swali mzuri kwa sababu vile amesema alikuwa na shida ya kutopata hedhi.
Yes.
Na hiyo ni dalili moja. Watu wanapata shida za hedhi na ni za aina tofauti. Inaweza kuwa inaruka kwa sababu tunasema hedhi ya kawaida inafaa kuja katikati ya siku 21 na siku 35, 21 to 35 days. Okay? Kama inaruka inazidi hapo ama inakuja chini ya hapo, tena kuna shida. So hedhi inakuja sana baada ya wiki 2 ama inazidi mwezi mmoja. Kuna shida ya uchungu. Okay? Kama damu inakuja na uchungu mwingi, hiyo tena si kawaida. Kunaweza kuwa na shida tofauti za endometriosis, fibroids na vitu kama hizo. Kama tena ni chini, iko chini sana, okay? Kuna wale hata anaweza kaa bila kubadilisha kitu, zile vitu za usafi, hiyo pad, hiyo ni tena ni shida kwa sababu kunaweza kuwa na vilema ndani ya uterus, ile tunaita Asherman's, okay?
Padi.
Kwa hivyo hata hiyo ni shida tena. Kuna shida zingine kwa maumbile, unapata umeanza kupata nywele za uso, unapata zile hukuwa nazo, umepata zile pimple, zile acne, okay?
Daktari, umezungumzia nywele za uso. Kuna mtu ambaye namjua, ye hajapata ujauzito, lakini hizo nywele za uso, si unasema kama ndevu mfano, zimeanza kutokea, kumaanisha hapo kuna tatizo.
Ndevu.
Manake kuna wengine mtu ana hizo ndevu, anapata pengine maumivu wakati wa hedhi, lakini yuko sawa, anapata watoto. Lakini iwapo utaanza kuona hizi dalili na uwe hujafanikiwa kupata mtoto, ujue kuna tatizo hapo.
Hiyo hapo kuna tatizo. Okay? Tena shida za kunenepa, okay? Umekuwa unakula vizuri, unafanya tizi, unafanya exercise, lakini tena bado unaendelea kunenepa. Tena hiyo ni shida. Okay? Kuna wale watu hawezi poteza kilo. Kwa wanaume tena kuna hata kwa wanawake, kwa wanaume na wanawake kukosa hamu ya kufanya mapenzi, kwa sababu hiyo ni kitu ya muhimu kwa ndoa. Unapata hakuna haja, hakuna hamu, hakuna kitu. Hiyo kwa wanaume sana sana inaonyesha kunaweza kuwa na shida ya hormone.
Kidogo kabla uendelee, Evelyn, pengine katika huo muda ni mbali na kupata uchungu na mbali na kupata kutopata hedhi, kuna dalili nyingine ambazo daktari amezisema ulikuwa unazipitia, pengine kupata ile tendo, hamu ya kufanya tendo la ndoa ilikuwa ipo ama ilikuwa imepungua, vitu kama hivyo ulikuwa unavipata
Mara kadhaa nilikuwa sometimes siko na hiyo hamu sana. Na sikuwa naelewa ni kwa nini, sababu sikuwa hivyo.
ama ulikuwa unaona uko busy?
Sijui kama ni psychologically ama ni nini, lakini sometimes hamu tu inapotea. Sasa sijui kama ni kwa wanawake ama ni kwangu peke yangu, sometimes inapotea. Na unajua mume ako active. Anataka tuwe pamoja, lakini na mimi na feel leo siko kwa mood. Nasema itabidi ukuwe kwa mood kwa sababu
Tulikuja hapa ili sawa sawa, daktari, tuendelee na hapo.
yeah.
Ehe, mbali na dalili hizo, kuna dalili nyingine ambazo mtu anafaa ziangalie?
Kuna dalili zingine hata kabla hedhi haijaanza kurukaruka ama kama bado inarukaruka, kwa wanawake kuwa na joto nyingi, hiyo sweating, kupata jasho mingi, okay? Kuna ile kama ina, kwa sababu wote sijui kama tumeshaona wanawake wakienda miaka ikiendelea, inaenda mayai inaenda kuisha ama hiyo uwezekano wa kupata mtoto na tunaita reproductive age inaenda kupungua kufika menopause, kuna ile joto inakujanga. Ikianza kuja kwa mtu mdogo tena, hiyo ni dalili. Inaweza kuwa ni hiyo, inaweza kuwa ni hormonal imbalance nyingine kama ya thyroid tena hiyo. Alafu kuna wale watu hawahitaji kuona dalili yote. Wale wameshakuwa na shida yote ya shida ya uzazi. Ni mzuri hao wajue niko na shida na uende mapema. Hata baada ya mwezi moja umeshaipasuliwa njia ya uzazi, tuseme ulikuwa na fibroids na unataka kuangalia mapema, Umeshaitokwa na mimba mara mingi, okay, na ukaoshwa kwa sababu inaletanga vilema. Umeshaiambiwa kuna shida, tuseme ulifanyiwa upasuaji na kwa kuwa na shida. So kama ni wanaume wale wamekuwa na injury, wamepata maumivu kwa njia ya uzazi yao, tuseme kwa testicles, eh? Mtu alikuwa anacheza akiwa mtoto akagongwa, akapelekwa theater, ikatolewa ama ikafungiliwa, wale hazikuwa zimeteremka. Kwa hivyo hawa wanaambiwangwa mapema unaweza kuwa na shida. Kwa hivyo kwa hao hakuna haja ya kugojea sana.
Umezungumzia kitu ambacho nadhani wanawake wengi wanakipata. Utakuja kupata mwanamke pengine amezaa mtoto wake wa kwanza, alafu anakuja anajaribu kupata ujauzito, anajaribu hapati tena baada ya muda, pengine mpaka aende hospitali. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna hizo dalili ambazo ukiziona hata kama una mtoto ujue kwamba kuna tatizo.
Kweli.
Nije kwako Fatma.
Naam.
Kuna swala ambalo limezungumziwa sana hapa, tunasema ni hormones.
Naam.
Na wewe nadhani hizo ndo unazozizungumzia zaidi.
Naam.
Yule mtu ambaye yuko katika ndoa na yuko katika harakati za kutaka kupata ujauzito, ni vyakula gani ambavyo anastahili kuvitumia ili viweze, kama pengine ana mvurugiko wa homoni, ziweze kuwa sawa, mbali na kuanza kutumia madawa ya hospitali? Maanake nina hakika madawa yako daktari, kabla ya kuingia kule, ni vitu gani ambavyo anafaa aviweke katika lishe yake kila wakati?
Yako.
Naam, okay. Kama vile nilivyokuwa nimekueleza mwanzoni, ili mwili wako upate kutengeneza hizo hormones ambazo ni kama estrogen, progesterone na zinginezo, lazima uwe na healthy fats na pia protein. Kwa hivyo hivi vyakula viwili vina umuhimu sana. Ikifikia kwa healthy fats, hiyo inamaanisha kwamba utaongeza vyakula kama avocado, vyakula kama coconut, vyakula kama njugu ya aina yoyote, kama ni lozi, kama hivi almonds tumeleta, au peanuts pia bado ziko sawa. Vyakula ambavyo viko na healthy fats vitaweza kukusaidia, au hata mafuta kama ya olive oil, mafuta ya nazi ya kupikia vile yataweza kukusaidia. Halafu ikifikia kwa vitamins ambazo zinaweza kusupport hormones zako, vitamins za kwanza ambazo zina muhimu ni vitamin A, vitamin D na vitamin E. Sasa ikifikia kwa vitamin A, wengi I'm sure wanadhani ya kwamba ni carrot ndio chakula ambacho kina vitamin A ya kiwango cha juu, lakini tunaanzia na vyakula ambavyo vinatoka kwa wanyama au animal sources of protein. Hizo ndo zina vitamin A ya hali ya juu kwa sababu vitamin A yenyewe iko in an active form, yani ukila vinaingia kwenye mwili wako haraka. Kwa hivyo vitu kama maini, beef liver au mayai na maziwa, ukihakikisha kwamba ni maziwa fresh, maini ya mbuzi pia, yani maini au organ meats, liver, kidney, vitu kama hivyo vitakuwa na vitamin A active ambayo itaingia kwa mwili wako haraka.
Maini ya mbuzi.
Kwenye mimea vitamin A ukiipata bado iko inactive, ni mpaka ingie kwenye mwili wako kisha vitawekwa pembeni, vipitie process ndio upate hiyo vitamin A. Vitu kama malenge au pumpkin vitakusaidia, butternut itakusaidia. Hiyo ni kwa vitamin A. Vitamin D, umuhimu wa kupata vitamin D ni kwa sababu itahakikisha kwamba kama mwanamke anakuwa na shida ya hizi hormones na pia kupata miscarriage au kupoteza mimba, vitamin D itamsaidia ku avoid kitu kama hicho. Vitamin D ambayo utapata kwa wingi kwa mwili wako ni kupata angalau kama dakika 15 au 20 kwenye jua uweze kupata miale ya jua, kwa sababu mwili wako utaabsorb haraka sana. Ukipata vitamin D kwenye supplement, unfortunately utapata kama 60%, lakini ukipata kutoka kwa jua itakuja 100% ya.
Mfano ni wakati wa baridi na pengine mtu ndo ameanza amegundua kwamba ana tatizo, anataka kupata vitamin D, aitafute wapi?
Yes. Atapata kupitia supplement huyo. Sasa akimwona daktari wake atampatia supplement ya vitamin D.
Vyakula.
Kwa vyakula utaweza kupata kwa mayai, especially egg yolk itakupatia vitamin D. Mafuta ya samaki, cod liver oil, ile ambayo iko natural yenyewe ina vitamin D kama 50% akupatia vitamin D. Lakini kumbuka vitamin D kuipata, kwa sababu yenyewe ina behave kama hormone kwa mwili wako, jua litakusaidia zaidi. Kwa yule ambaye hayuko karibu na jua, basi atatumia supplement. Akitumia vitamin D supplement ataiambatanisha na vitamin K2 kwa sababu hiyo itaingia kwenye mwili wake zaidi. Alafu pia of course kuna vyakula vingine na aina ya chai pia ambazo zinasaidia ku balance hizo hormones kwa haraka, especially chai kama moringa, green tea inajulikana kama matcha green tea, kazi yake ni ku make sure hormones zako zinakuwa balanced. Pia hivi kama umeona hii cinnamon ya Aina hii inasaidia especially maana wanawake wengi hawajui kwamba wako na hii imbalance, especially kama wa PCOS wenye kupata acne na nywele kwa uso na vitu kama yeah.
Pole pole Fatma, umetuambia cinnamon ama mdalasini ya aina hii.
Mdalasini. Yes.
Kuna tofauti gani ya zile cinnamon ambazo tunaona na zile ambazo zinasaidia zaidi katika kurekebisha afya ya uzazi ya mwanamke?
Yeah, okay. Kuna ile ya kawaida ambayo iko unga, unajua watu wanapika nayo mara
Ama vile nyingine huwa ni vijiti lakini haviko namna hii, manake mdalasini nyingi tumezoea huwa haiko namna hii, ni vijiti vimeninia.
najua. Naelewa. Hii inajulikana kama Ceylon cinnamon, yani mdalasini, lakini jina lake ni Ceylon. Sasa kazi yake hii ni kuregulate kitu kinaitwa insulin. Insulin ni hormone pia kwenye mwili wako. Ukila chakula huwa kinavunjwa vunjwa kinakuwa sugars kwenye mwili wako, so kinawekwa pembeni kitumike kwenye kila organ. Insulin inakuja kuhakikisha kwamba hizi sugars zinatumika kwa njia sawa. Sasa yule mwanamke ambaye anasumbuka kupata ujauzito mara nyingi ana shida inajulikana kama insulin resistance, yani mwili wake hauambatani na ile insulin ambayo pancreas yake ina produce. Sasa hii cinnamon inakuja kucounter kitu kama hicho, inaifix mara moja.
Sawa sawa, daktari. Ni watu wa umri gani ambao wako katika hatari ya kutopata ujauzito ama mara nyingi hawapati ujauzito? Maanake kama tulivyosema, mara nyingi watu huingia katika ndoa wakiwa wachanga, lakini asilimia kadhaa pale imetuonyesha kwamba hawa wanandoa asilimia kadhaa pia hawapati ujauzito katika miaka ya kwanza ya ndoa yao. Ni kitu gani kinachangia huyu msichana, huyu mtoto wa kiume kutomtungisha mimba huyu msichana ambaye yuko naye katika umri wa kwanza wa ndoa zao?
Okay, asante. Kwa miaka tunaweza sema ni tofauti kwa wanawake na wanaume. So wanawake hiyo possibility ya kupata mimba inapungua baada ya miaka 35, lakini sana sana ukishafika miaka 38 inaanza kupunguka zaidi. Na tukishafika miaka kwa sisi wa Afrika, na kunategemea kama wewe ni Mwafrika, Mzungu, Muhindi, wako na miaka tofauti kidogo. Kwa sisi wa Afrika kufika miaka 42 na 3 hiyo inapungua kabisa, na ni kwa sababu mbili. Kwa sababu mayai imepungua, kwa sababu kumbuka tukizaliwa tukiwa watoto kwa mtoto msichana akiwa kwa nyumba nyungu ya mtoto ya mimba, nyumba ya nyungu ya mtoto ile uterus, tayari ako na mayai yake yote atakuwa nayo, na inaanza kupungua akiwa bado ako fetus. Wakati tunazaliwa inakuanga imebaki about 400,000 kwa ovary. So ukishafika ile miaka ya kuanza ovulation na periods, kila mwezi unatoa na inapungua. Kwa hivyo inabaki chache, na tukishafika miaka kama 45 inakuwa imeisha. So miaka inasababisha zaidi na quality. Tena juu ya quality, ukishapita miaka 40 kuna chances mingi sana za miscarriage. So kuna wale miaka 40.
Miaka 40.
Tunasema moja kwa kila mimba tano inatoka. Saa zingine mtu anajua, saa zingine hajui, mtu ameshika mimba imetoka kama period. Zile tunaita biochemical pregnancies. Kwa hivyo hiyo tena inachangia kwa watu kukosa kupata mtoto. Anashika mimba lakini haiendelei na inatoka kama hedhi. Kwa wanaume hatuko, si ati tuko asilimia kwa 100%, kwa sababu tena baada ya miaka tuseme 50 ama 60, tunaanza kupata sperm tena zinaanza kupungua na quality yake tena inaanza kupungua. Ile inasaidia ni kuwa saa zingine hiyo embryo inakuwa mzuri ama hiyo mtoto inakuwa mzuri kwa sababu mayai ina correct. Lakini kuna abnormalities mingi zaidi kama wazee
Wanazidi.
wanapata watoto wakiwa wazee.
Sasa kuna hili swala la huu umri ambao tunasema ni umri mzuri wa mtu kupata ujauzito, lakini kuna asilimia kadhaa ambao hawapati. Pengine ni vitu gani ambavyo vinachangia wao mbali na hormones ambazo tumezitaja sana? Kuna utaratibu wowote ama namna wanavyoendesha maisha yao yanachangia wao kutopata ujauzito?
Yeah, vile wanaishi inachangia sana. Kitu moja inakumba wote wanawake na wanaume ni vitu kama vile wanaishi, pombe mingi, sigara, uvutaji wa sigara, uvutaji wa bangi. Siku hizi naona hata wanawake wengi sana ni mbaya sana, ina bangi inaathiri na wanawake wengi.
Bangi pia inaathiri. So watu wanasema bangi ni dawa, daktari.
Najua kuna hiyo debate, lakini kuna ile medicinal Marijuana. Si hii ya kawaida, hii ya kulewesha si mzuri hata kidogo. Ukiniuliza inaathiri hata kuliko hata sigara ya kawaida, ni mbaya sana kwa sababu hata kwa wanawake, na umesikia kuna weed cookies, kuna kuvuta bangi, kuna watu wanaziweka kwa drinks. Hiyo inaathiri na wasichana wameingia kwa hiyo, ilikuwa wanaume, siku hizi ni wasichana hata. So kuna uvutaji wa vitu kama ile inaitwa hii vaping inaitangwa nini?
Shisha.
Shisha, hata shisha inaathiri. Kuna vile watu wanaishi bila exercise, hiyo obesity. Weight inachangia kwote kwa wanaume na wanawake. Wanaume hawajui hivyo. Kwanza hii tunaita central obesity kwa sababu hiyo inatengeneza ile homoni ya wanawake inaitwa estrogen. Kwa hivyo inapunguza zile mani zile, so inachangia sana wanaume waangalie weight. Kuna tena vitu kama wale wanaume wetu wanafanya kazi vizuri, asanti, kwa viwanda, lakini tena wako na hizo toxins. Wako wanapata toxins kama wananyunyuzia mimea, wanapata pesticides, hiyo inaathiri. Chakula zile tunakula ziko na pesticides, okay? So vitu organic zinasaidia sana na najua utaongelea juu ya hayo. Kuna zile paints, lead iko kwa paint. Kuna ile magari, benzene. Okay, so environment, joto. Lazima tuongee juu ya hiyo joto.
Mazingira yanachangia
Mazingira, joto, mtu anafanya kwa kiwanda ya joto. Mtu ana, siku hizi wanaume at least wamejua waekangi laptop juu ya mapaja kwa sababu hiyo joto ina affect.
paja.
Kuvaa nguo zimeshika kwa wanaume kwa sababu hiyo inaongeza temperature. Vile tumeumbwa testicles, sijui hiyo jina nyingine haisound vizuri Makenda.
Hiyo achana nayo.
Niachane na testicles zimeumbwa kuhang kwa binadamu na kwa wanyama. Testicles zinakuanga chini kwa sababu zinafaa kuwa kwa 32 degrees and below. Ukileta inakuwa 37 degrees kama mwili, unaharibu zile cells za kutengeneza sperm. So hiyo watu wasivae nguo za kushika sana, wasiweke kwa sauna, steam. Unajua siku hizi tunaenda spa hata wanaume. Tuangalie na maji ikuwe kidogo iko chini temperature, eh?
Sawa sawa. Kuna hili swala la mtindo wa maisha ambao tukiangalia hivi sasa vijana wengi, watoto wengi wa kike wamejiingiza. Utakuja utueleze, je, siku zijazo asilimia tulizoziona pale zitaongezeka ama hali itakuwa namna gani? Mtazamaji, basi wewe pia unaweza kushirikiana nasi kwenye Jukwaa la Afya. Iwapo unataka kuzungumza nasi moja kwa moja, unaweza kupiga simu nambari zetu za simu ikiwa ni 0742 961 339 ama ututumie ujumbe basi kwenye nambari zetu 22422. Muulize daktari swali lolote. Kuna maswali kadhaa hapa alikuwa ameshaanza kuingia, baadaye tutakuwa tunamrushia daktari, lakini wewe endelea kuwasiliana nasi upande huu. Tunapumzika kidogo tu tupate matangazo upande wa pili. Usiende mbali, muda usiokuwa mrefu tutarejea ndani ya Jukwaa la Afya.